Wewe ni mchawi, na sio mchawi tu. Israeli siku zote hutoa nafsi za watu, lakini pia huomba msaada hapo hapo kwa watu wawasaidie kuwatoa watu kafara. Sasa kifo chako kinakaribia. Haiwezekani wewe leo hii ulikuwa unanitukana, unanipa matusi makubwa makubwa, unakuja mpaka nyumbani kwangu kutoa fujo kwa kusema mimi natembea na mke wako. Sasa kifo chako kinakaribia. Haiwezekani leo hii wewe unatembea na Sonia.
Usinitishe di. Alafu acha kujisaulisha. Wewe umefanya vitu vingapi vibaya kwangu? Ha? Kwa hiyo ulijua mimi nafurahia? Mke anauma blaza. Kama kuna lolote ambalo unahitaji kulifanya, wewe fanya tu, wala siogopi. Yaani kama ubaya ubwela.
Wanamwita Jogoo la Jiji.
Huyu mzee tena? Inawezekana vipi? Na kwa nini amsaidie Janet? Ina maana ana udugu na Janet?
Anatokaje anamwacha mtu peke yake? Kwa kaenda wapi sasa baba?
Mimi hata sijui alipoenda.
Na kawaida yake kutoka hivi.
Hapana, ndo kwanza mara ya kwanza.
Ana mama yako yuko wapi?
Mimi sina mama. Simjui mama, namjua baba.
Baba yako ndo huyo Adamu.
Ndio.
Sasa mtu unatoka unamwacha mtoto hapa mwenyewe anakula nini julikani. Unatoka unaenda huko. Sawa, mimi hapa ni kaka yake na Adamu huyo, sawa? Kaona hapa huwa nakuja kuja sana hapa nyumbani kwa mdogo wangu.
Kwa hiyo unadhihirisha kabisa una mahusiano na Sonia. Atakusaidia nini brother? Kwa hiyo ina maana wewe kumbe unamchiti mkeo, si ndio? Atasikia nikwambie kitu kimoja. Umesema nifanye chochote ninachokiweza. Hautakuja kuiona kesho yako siku zote.
Mwana kulitafuta sa umelipata kwako sawa, minalia we kwako naona sawa.
Hii vita ishakuwa kubwa sasa. Inabidi nijipange. Maana namjua mzee. Ana vitu vingi kanizidi. Ila awamu hii nitamuonesha mimi ni nani.
Na hii nimekuja hii tupo wote tunakaa wote hapa, sawa? Nitakuwa na kuangalia angalia mimi sasa. Ulisema unaitwa nani vile?
Juma.
Juma. Kwa hiyo wewe ndo Juma Adamu yani. Haya basi sawa, nenda kapumzike ndani huko. Yaani mtu anafanya kutoka kumwacha mtoto peke yake hapa, anakaa tu mtoto kulapwa. Na mtoto kampata wapi mtoto mkubwa hivi? Bila mimi hata kujua mtu ana mtoto mkubwa.
Mambo ya kulapwa tu. Damu naye. Kwenda kwa wachumba huko unamwacha mtoto peke yake.
Dada, mbona Juma simuoni?
Kwani mjomba wako anakaa hapa?
Lakini kuto sijamuona.
Ni kweli kuna sehemu kaenda, kuna vitu kaenda kuchukua, ila atarudi sio siku nyingi. Alafu Shunu, vipi kuhusu swala lako?
Dada, lile swala bado alifuatilia, bado ni changamoto.
Usijisahau sana.
Mdogo wangu, nilishakwambia mara kadhaa, acha kufuatilia mambo ya watu. Acha kujifanya unamjua mtu, unamfuatilia mtu unataka kumsaidia. Hivi wewe yule si unamjua? Na yule dada yake si unamjua? Kwa nini unapenda kutafuta matatizo? Kumbuka kwamba kila mchuma janga ula na wakwao. Sijui umenisikia mdogo wangu. Lakini wewe swala hilo unaona hutaki kunielewa. Kila nikikwambia mwenzangu wewe hutaki kunielewa. Kila nikikwambia hivi unataka niongee nini mpaka unielewe?
Lakini dada, kuna shida kufanya ubaya gani? Mbona kila ninapotaka kunisaidia unatia kipingamizi? Shida nini lakini? Mimi mbona najua kama unatembea na Ami mume wa mtu. Lakini mimi wala sikuletee kipingamizi chochote.
Hiyo issue ni ya umuhimu sana na matatizo ulianza wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba iwe haraka iwezekanavyo, mambo yatimizwe kwa haraka. Sawa?
Sawa
Ni swala linalogharimu maisha yako na maisha yangu pia. Nadhani unalitambua hilo.
dada. Sawa dada, nimekuelewa. Subiri nikafanye kazi ndani basi.
Sawa, mimi niko hapa na peruzi.
Mimi na wewe upendo ulishakufa toka siku ile pale. Labda nikukumbushe kitu. Mimi na wewe tulikuwa wapenzi zamani lakini sio sasa hivi. Na kuanzia leo sitaki.
Sonia!
Yaani mimi nakaa kila siku naumiza kichwa kuhusu mume wangu, mbona kabadilika, mbona hivi, tunakaa mpaka nakufuata kabisa nichunguzie mume wangu. Unajua wewe zamani kumbe Sonia anatembea na mume wangu.
We Zamu, unajua hata hilo jambo mimi ndio ambalo nitaka nikwambie.
Natumai wewe ndo mganga zombi, mganga unayesumbua kwa sasa. Lakini nimekuja kukwambia kitu kimoja tu. Vita ulioingia achana nayo. Mimi sipendi kuingiliwa kwenye vita yangu, na laiti ukiendelea kuingilia kwenye vita vyangu sitakuacha salama.
Kumbe wewe jeuri. Mimi ninavyokuambia unielewi. Sasa akija kukukuta usije ukanitafuta mimi. Sijui umenisikia? Yakija kukukuta wewe mtoto unajifanya wewe jeuri. Nadhani ile familia unaijua vizuri mdogo wangu, lakini wewe umeng'ang'ana. Kwani wale ndugu zako
Dada, mimi nitamsaidia Shunu, useme usemavyo. Yaani kuto kumsaidia Shunu hilo kwangu sawa. Sijui umenielewa?
Asa unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Hicho unachokifikiria hakiwezi kuwa. Nishatishwa na watu wengi sana na hajafua dafu. Wewe peke yako unafikiri utaweza?
Unajidanganya tena, unajidanganya sana tu, ila tu sijaja kupoteza muda. Watu wabishi kama nyinyi mimi nawapenda.